Habari kubwa tulionayo leo ni kuongezwa kwa muda wa udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini kwa programu ambazo bado zina nafasi kwa mwaka wa masomo 2021 2022. Na hapa tunapenda kufahamisha umma na wadau wa elimu ya juu nchini na walio nje ya nchi kwamba awamu tatu za udahili ambazo zilikuwa zimewekwa na tume zilikamilika na baada ya kukamilika kwa awamu hizo tatu, tume imepokea maombi kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu ya juu wakiomba kuongezwa kwa dirisha la udahili. Kwa hiyo tumepokea maombi kutoka katika chama cha wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO kwa vyuo vikuu kwamba bado kuna nafasi ambazo bado hazijajaa, na wadau wengine wakiwamo wale ambao wanaomba kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kwa upande wa shahada ya kwanza. Sasa baada ya kupokea hayo maombi, tume imefanyia mchakato na kuangalia na ikaonekana ni busara, pamoja na kwamba muda wa kufunguliwa vyuo unakaribia, basi kuongeza muda wa udahili hata kwa muda mfupi, na hivyo dirisha hili la awamu ya 4 na la mwisho linafunguliwa leo tarehe 11 Oktoba na litakamilika tarehe 15 Oktoba. Litakamilika tarehe 15 Oktoba, na utaratibu wa kutuma maombi ni ule ule. Utaratibu wa kutuma maombi ni ule ule kwamba waombaji wa udahili katika vyuo vya elimu ya juu vilivyoruhusiwa kudahili watume maombi yao moja kwa moja kwa vyuo husika. Watume moja kwa moja kwa vyuo husika. Narudia tena kwamba dirisha hili kama mnavyoliona ni fupi, limefunguliwa kuanzia leo tarehe 11 na litafungwa tarehe 15. Kwa hiyo tunawaomba waombaji wote watumie muda huu vizuri. Na hapa tunaviomba pia vyuo vya elimu ya juu ambavyo vimeruhusiwa kufanya udahili vifungue tu zile program ambazo bado zina nafasi. Zifungue tu zile program ambazo bado zina nafasi ili waombaji waweze kutuma maombi yao. Na tunawaomba pia waombaji wale ambao wameshapata udahili kwamba hili dirisha limefunguliwa kwa wale tu ambao bado hawajapata udahili kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo watapata muda huu wa kuweza kutuma maombi yao. Na tunatarajia baada ya kufungwa kwa dirisha hili tarehe 15 vyuo vitafanya mchakato wa aina mbalimbali kuchakata na kupitia kwenye seneti zao na bodi zao. Wataweza kuapprove majina ya wale ambao watakuwa wamefanikiwa, na itakapofika tarehe 24 basi hawa watatangazwa. Lakini kwa wale ambao walipata udahili kuanzia dirisha la kwanza, la pili na la tatu ambao bado hawajaweza kujithibitisha, kwa wale ambao walipata chuo zaidi ya kimoja, basi uthibitisho unaendelea kuanzia tarehe 3 Oktoba mpaka tarehe 24, wahakikishe kwamba wanajithibitisha kwa chuo kimojawapo. Sasa tunaendelea tena kutoa wito kama nilivyosema kwa taasisi zote ambazo zimeruhusiwa kudahili kwa shahada ya kwanza kwa mwaka 2021-2022. Naendelea kutoa wito watangaze program tu zenye nafasi, zile tu ambazo bado hazijajaa, ili kuwawezesha sasa wale waombaji waombe zile tu, wasije wakafungua na zile ambazo zimejaa, na hii itasababisha usumbufu usiokuwa na lazima. Na tunaendelea kusisitiza tena taasisi zote za elimu ya juu nchini kuzingatia idadi ya wanafunzi iliyoidhinishwa katika programu husika. Kila programu ina idadi yake kutokana na uwezo wa chuo kwamba hii inachukua kwa idadi hii. Kwa hiyo mradi tu zile idadi imeshatimia, basi wazingatie kama nilivyosema, programu hizo zisifunguliwe, zifunguliwe tu zile zenye nafasi.